Hujambo mtazamaji, ni matumaini yangu kwamba u buheri wa afya popote unapotegea taarifa hizi za yanayojiri siku hii ya tarehe 8 mwezi wa Januari mwaka 2025. Karibu ni kujuza yaliyoibuka na kugonga vichwa vya habari, ikiwa yapo mengi tuliyokuandalia tunapoendelea kufuatilia taarifa kuhusiana na visa vya utekaji nyara humu nchini, huku sasa hivi kukiwa na baadhi ya wanaharakati wakiwa wameelekea mahakamani kuwasilisha kesi kuhusiana na visa hivyo, wakitaka kujua ni kwa nini bado hakuja kuwa na uwajibikaji kuhusiana na utekwaji nyara wa vijana ambao umekuwa ukishuhudiwa kwenye siku za hivi punde. Sasa hivi niungane mubashara na mwenzangu Fred Gakonye ambaye amekita kambi katika maeneo ya Milimani Law Courts, tuweze kuzungumza naye na vile vile tupate kauli za baadhi ya wanaharakati kuhusiana na hilo. Gakonye, ni yapi ambayo yanajiri sasa hivi na yanayotarajiwa kuhusiana na kesi hizo za kutekwa nyara kwa baadhi ya vijana humu nchini?
Asante sana Hadia Masiwa. Naomba niendelee kwa lugha ya Kimombo. We are at the Milimani Law Courts where today Justice Bahati Mwamuye had given orders specifically targeting the Inspector General of Police, that is Douglas Kanja, and he's supposed to make an appearance today to come and explain the whereabouts of one Steve Mbisi, who was among the six men who had been abducted by unknown people. Five of those young men resurfaced on Monday. But the orders by Justice Mwamuye were specific that even if they are to reappear, the IG is supposed to present them in court today and come and explain the circumstances under which they were abducted and who abducted them, because from time to time this has been happening in our country, but answers from the police have not been conclusive enough to tell Kenyans who is abducting their fellow countrymen or under what circumstances that happened. So today, the IG is supposed to appear in court today, and the orders were specific that he should appear, and his lawyers who were representing him last week when we were in court, the judge was very categorical. He said that the IG has to appear today. And he said that the IG was in contempt by his failure to appear in court last week. So today we are waiting to see what happens. We are waiting to see whether he will show up or he will follow in the footsteps of Gilbert Masengeli, who was the then acting IG, who defied several court summons, or in the footsteps of Joseph Boinnet, who was the IG, who refused to come to court in connection with the deportation of lawyer Miguna Miguna. But today I am joined by lawyer and human rights activist Hussein Khalid, and he's here to give us just an overview of what to expect in court today. So Khalid, thank you very much for joining us here at KTN. For starters, the orders were specific that the IG has to come today and explain the circumstances under which that those six young men went missing. Five of them have resurfaced.
Yes.
The same thing happened last time when we were at such a scenario with the Kitengela 3, where three men were abducted, and on the day when the acting IG was supposed to be sentenced, they reappeared.
Yes. Yeah. Yes. Yeah.
So do you draw any conclusions or similarities between the two cases?
Definitely, there are parallels that can be drawn. And the court very clearly pronounced itself on this issue. As you know, the opposing side, we are expecting nothing short of the Inspector General himself to be here. We have made arrangements for the other five to be here. So we're expecting the five who were abducted, then released, to be present in court. And the sixth one, we expect that the Inspector General will present him before court. So those were the orders. The court was very clear on that, and we expect nothing short of that.
There's also that question. The orders also were extended to the Director General of the National Safety and Transport Authority in regard to the number plates and also to the telco companies and what role they play.
Yes. Yes. Yes.
So are we expecting to see that also in court today?
As I said, the court was very clear. I think the instructions were in black and white. And for us as law-abiding citizens, as people who respect the judiciary, our courts, we are playing our part. And we expect the state to do similar. And anything short of that will be contempt.
And as I said, we expect nothing short of what the court directed, and we're looking forward to that.
Lastly, yesterday we saw an application that was made by the Mount Kenya Jurist Association in regard to utterances that have been made by different politicians. So in terms of that, first of all, you can maybe elaborate on what the application is about and also the conduct of the politicians in light of the recent wave of abductions in the country.
Yeah, so it's public information, and it's been on media houses and everywhere. These politicians spoke openly and clearly, intimating that they have some information regarding the abductions. Some of them even saying they are abducting themselves. So, from the court chairperson, Secretary General Atwoli, Didmus Barasa, Speaker of the Senate Kingi, and others, we want them to come and shed light on this matter, because even us, we don't want to accuse anyone falsely. Many Kenyans are accusing the state and the security agencies. So if these individuals have information that can shed light, we want them to come and tell Kenyans what they know. That is the essence, or the material of this revised petition, and we are hoping the likes of Waluke and others will come forward and shed light on the issue of our feeling of what the politicians have been saying out there. We want to remind politicians of Article 25 of the Constitution of Kenya. Article 25 of the Constitution of Kenya provides for rights that cannot be limited, irrespective of what, even a state of emergency. The Constitution has given us four rights that cannot be limited. One is freedom from cruel, inhuman, degrading treatment or punishment. If you look at abductions by any definition, it fits into that. So that's number one. Number two is slavery and servitude. Number three is right to a fair trial. If these individuals have wronged anyone or committed any crime, the Constitution provides that they must have their day in court, which they didn't. And the fourth one is the order of habeas corpus, which is what we are discussing here, which was totally ignored by the state. Again, these are rights that are guaranteed in the Constitution. So we're asking our politicians to also understand the law, understand the Constitution.
So lastly, in the event this does not happen, the IG does not come to court, I've seen his lawyer has just walked in. What action would you want to see from Justice Bahati Mwamuye?
Warrant of arrest. Nothing short of a warrant of arrest, because he'll be in contempt. You've been summoned. I mean, we were here the other day. Now again, you've been given an opportunity to present yourself, to present this individual, and you've not done that. So in the event that he does not appear here today, we expect nothing short of a warrant of arrest. And we get him behind bars.
Maybe the last statement, address the president today, address the Interior CS today, address the IG, address the head of the Directorate of Criminal Investigations. What's your message to them from a human rights perspective?
My message to the president, to the cabinet secretary for Interior, and all others: Kenya is not a banana republic. We have laws in this land. We have a constitution that we are all very proud of, one of the best in Africa. And our message to them is, please respect the constitution, respect the laws of the land. That is all we are asking. We're not asking for any favors. We're not asking for anything beyond what is provided for by law. If anyone has committed any crime, please, due process. That is all we're asking. Abductions have no place in our society, in the Kenyan society, and we cannot tolerate by any means these kinds of extrajudicial activities that are happening in our country.
Thank you very much for taking your time and for talking to us here at KTN. That has been Hussein Khalid, who's a lawyer and a human rights activist, and his message is loud and clear. Back to you in studio, Hadia.
Very well. Asante sana mwenzangu Fred Gakonye kwa kutuletea taarifa hiyo. Tutakuwa tunaendelea kufuatilia na kutupa jicho letu kule mahakama ya Milimani kuweza kujua iwapo Inspekta Jenerali wa Polisi Douglas Kanja atakuwa anafika pale kama anavyohitajika kuweza kujibu maswali kuhusiana na utekwaji nyara wa vijana na pia vilevile kupeana mwelekeo tu katika masala ya uchunguzi na yaliyopatikana kutokana na uchunguzi uliofanywa kuhusiana na hayo iwapo umefanywa. Nitakuwa na kujulisha zaidi hapo baadaye na vilevile pia nitakuwa nafanya mazungumzo na wadau husika kwenye studio baadaye kuhusiana na hayo. Lakini kwa sasa tuzamie taarifa hii ambapo Billy Mwangi, mmoja wa vijana waliokuwa wametekwa nyara na baadaye kuachiliwa hapo jana, Amejitokeza na kusimulia kwa mara ya kwanza aliyopitia mikononi mwa watekaji wake kwa wiki mbili. Mwangi ambaye alitekwa nyara tarehe 21 mwezi Disemba mjini Embu alielezea kudhulumiwa kisaikolojia na kiakili. Pia amedai kuwa watekaji wake wamesalia na simu yake ya rununu na wanaendelea kuandika ujumbe kwenye mitandao ya kijamii kutumia akaunti yake. Jeff Kirui na taarifa hii.
Ilikuwa furaha Embu kufuatia taarifa ya kuachiliwa huru kwa Billy Mwangi.
Mungu akupenda sana.
Wazazi wake hawakuficha furaha ya kupatana na mwanao baada ya kipindi cha wiki mbili za wasiwasi. Saa chache baada ya kuachiliwa na watekaji wake, Billy Mwangi amesimulia kwa mara ya kwanza yaliyomsibu mikononi mwa watekaji nyara wake.
Sahii niko sawa, lakini niko under medication na niko psychologically traumatized, so siwezi sema anything.
Japo hakufichua mengi yaliyopitia, kwa mujibu wake waliomteka wanaendelea kuzungumza kwa niaba yake kupitia simu ya rununu ambayo walisalia nayo.
Hata laptop sina, so I'm pledging that those guys who are using my name, jina Billy Mwangi, jina Psycho Scenes, please they should refrain from using that name. That's not me. Siko Twitter. I'm no longer interested in Twitter for now.
Baadhi ya mateka kwenye siri wamedokeza kutishwa dhidi ya kujitokeza kuelezea yaliwakumba wakati wakizuiliwa.
We are members of parliament.
Haya yanajiri huku baadhi ya wabunge wa ndani waliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua wakishinikiza kubuniwa kwa tume ya uchunguzi kuhusu visa vya utekaji nyara vinavyolenga wakosoaji wa serikali.
We call for a thorough and transparent investigations into the circumstances surrounding these abductions, as well as appropriate action against all individuals involved. We do so with a lot of hesitation, since the police have denied responsibility.
Jumatatu vijana watano waliokuwa wametoweka wakiwemo Billy Mwangi, Peter Muteti, Bernard Kavuli, Ronny Kiplangat na nduguye Kibet Bull waliachiliwa baada ya kuzuiliwa kusikojulikana kwa zaidi ya wiki tatu.
These abductions represent a systematic attempt to silence dissent and instill fear among the populace of Kenya.
Kwa mujibu wa Gachagua na wandani wake, serikali imeanzisha mbinu ya kuwatishia na kuwatia uoga wakosoaji wa uongozi wa Rais William Ruto, ikiwemo kufufua kundi lililoharamishwa la Mungiki haswa katika maeneo ya Mlima Kenya.
Wamekuja hapa 31st. Huyo kiongozi ametangaza mchana that amepewa kazi na serikali ya kuzunguka katika Mlima Kenya to force the people to accept the president and his deputy and to escort the leaders ambayo wamekataliwa na watu wakuje mashinani.
Jeff Kirui, KTN.
Na tukisalia kwenye hayo, Gideon Kibet maarufu kama Kibet Bull ambaye alikuwa miongoni mwa vijana walioripotiwa kutekwa nyara kwa siku kadhaa na hatimaye kuachiliwa, alirejea nyumbani kwao. Kulingana na Kibet, waliokuwa wamemteka nyara walimwachilia njiani karibu na eneo la Luanda, kaunti ya Vihiga, ambapo aliabiri basi hadi kwao kaunti ya Nakuru. Akipuuzilia mbali madai kuwa visa vya utekaji nyara wa vijana sio vya kweli, marafiki na majirani zake wameelezea furaha yao kuungana tena naye akiwa salama, huku serikali ikitakiwa kukomesha visa hivi.
So nilikuwa nataka ni confirmie Kenyans kuwa niko safe na nimefika nyumbani salama. Niliweza kudropiwa at first, sikuwa nikijua ni wapi, so kidogo kidogo nikaenda mbele nikapata ni Luanda. Hapo Luanda nikatafuta mahali pa kukaa for safety mpaka ifika asubuhi ili nisafiri nyumbani. Abduction is real, I can confirm that. Then mi naurge tu serikali kukuwe na freedom of speech.
Kibet Bull is our friend, a very close friend. We were so happy and excited that he's back. We kept on praying, we kept on rallying, pushing the hashtags and everything. And we are grateful to God, the Almighty, that our friend is back and he's safe. We can confirm to Kenyans that he's doing well. He needs time to recuperate the psychological disturbance and all that. He needs time to rest, but we can confirm that he's safe and he's doing well.
Mtoto kama sasa huyu ni mtoto mdogo sana na Na ni mtu very productive kwa maisha ya kesho. So ikifika mahali sasa kijana kama huyu mwenye sasa kesho ndiye atakuwa kiongozi, si vizuri. Lakini tunaomba serikali yetu ikuwa serikali ya kuangalia maslahi ya Wakenya. Kazi ya serikali ni kutuchunga na si eti ifanye kama sasa kijana kama huyu anaabductiwa, anapelekwa mahali hata haijulikani.
Na aliyekuwa katibu katika Wizara ya Kilimo Daktari Richard Lesiyampe hii leo ameelekea katika afisi za DCI mjini Maralal katika kaunti ya Samburu kuandikisha taarifa kuhusu madai kwamba kuna njama ya kumwangamiza inayopangwa dhidi yake. Akiwahutubia waandishi wa habari muda mfupi tu baada ya kutoa taarifa hiyo kwa maafisa wa DCI, Lesiyampe amesema pasi na kuwataja wahusika wa njama hiyo kwamba amepewa onyo dhidi ya kusafiri katika maeneo mengine ya kaunti, jambo ambalo anasema ni kinyume cha sheria. Aidha, Lesiyampe amesema kwa sasa anaishi kwa hofu, huku akiwataka maafisa wa DCI kufanya uchunguzi wa kina ili kuwaweka wazi wale wanaohusika katika njama ya kutaka kumwangamiza. Taarifa hii kuhusu madai ya mauaji dhidi yake inajiri siku tatu tu baada ya Lesiyampe kushtumu visa vya uvamizi wa majangili ambao wamerejelea wizi wa mifugo na mashambulizi katika miji na maeneo ya Samburu Magharibi na Samburu Kaskazini katika kaunti ya Samburu.
To assassinate me for reasons that I don't know. It's alleged that I was not supposed to go to Baragoi or go to Samburu North or Samburu East, and that there were people who were supposed to kill me. They had hatched a plan to execute me for reasons that I don't know. And therefore, I decided to come and record a statement so that this is on record. I actually traveled to Samburu North, to Baragoi in particular, to attend a wedding of my friends, my family friends in Baragoi. And I came back the same night. And it happened that I was in a convoy of two vehicles, and I arrived Maralal safely. And the next day again, one of the vehicles that I had in the convoy went back to a place called Lesikan to pick some people. And they came with two other vehicles, and one of the vehicles was actually shot, which belonged to Samburu County government. In fact, a CEO and a driver was actually injured.
Na kando na hayo, muungano wa maafisa tabibu nchini umetoa makataa ya siku 14 ya mgomo kwa kile viongozi wake wanataja kama masala ambayo bado hayajatatuliwa. Viongozi hao aidha wanataja ubaguzi katika utekelezwaji wa bima ya jamii ya kitaifa maarufu SHA. Wakizungumza huko Mombasa, viongozi hao wameilaumu serikali kwa kutaka leseni zao kusajiliwa na Baraza la Wahudumu wa Afya KMPDC, wakihoji kuwa kauli hiyo ni kinyume cha sheria. Tobias Chanji anaarifu.
Huku mwaka mpya wa 2025 ukiwa bado mbichi, muungano wa maafisa tabibu nchini tayari umetoa makataa ya siku 14 ya kuandaa mgomo kutokana na kile wanasema masuala ambayo hayajashughulikiwa na serikali kwenye makubaliano yao ya kurejea kazini. Viongozi wa muungano huo aidha wanataja ubaguzi katika utekelezaji wa bima mpya ya afya ya jamii SHA, wakikosoa pia masharti ya kulazimisha leseni zao kusajili na Baraza la Wahudumu wa Afya KMPDC ili kutoa huduma nchini ya bima hiyo.
It's a cartel extending from the ministry to the Social Health Authority.
The new Social Health Authority Board, led by a man appointed by the president called Dr. Abdi, who is also a council member of the KMPDC, together with the Director General, misguided the whole authority to actually take a different position from what the law provides.
Kupitia viongozi wao wa kitaifa wamelaumu zaidi serikali za kaunti wakisema hazijahiari kutekeleza makubaliano yaliyopitishwa mwaka jana.
But they have decided with impunity to contravene the same law, to ignore Article 43 of the Constitution, and to disenfranchise Kenyans by denying them the right to health.
Wameongeza kuwa usitishaji wa mgomo huo utategemea hatua ambayo serikali za kaunti na kitaifa zitachukua.
Tunaomba wale washiriki ama wale ambao wanahusika kufanya haya yote ambao from the Ministry of Health pia na the SHA board waingilie kati ili wananchi wa Kenya wasiweze kupata shida kupata huduma kutoka hizi ngazi zote za kupeana huduma.
Tobias Chanji, KTN, kaunti ya Mombasa.
Ikiwa tayari shule zimefunguliwa kwa muhula wa kwanza juma hili, hali ya kukata tamaa imezidi miongoni mwa wazazi, hasa wale walio na watoto katika shule za kibinafsi, huku ukosefu wa vitabu muhimu vya masomo ya mtaala wa CBC unaoendelea kuwa tatizo kubwa. Wazazi wengi wamezunguka katika maduka mengi ya vitabu bila mafanikio, jambo wanaloongeza kusema linawatia wasiwasi. Hata hivyo, mwenyekiti wa muungano wa wachapishaji wa vitabu nchini, Profesa Kiarie Kamau, anasisitiza kuwa vitabu vipo madukani na anahimiza kutoa tahadhari dhidi ya kununua vitabu bandia.
Wanafunzi wanapoanza siku yao ya pili shuleni, ukosefu wa vitabu vya kiada vya mtaala wa CBC umebaki kuwa changamoto kubwa kwa wazazi, hasa katika shule za kibinafsi. Licha ya kutembelea maduka mengi ya vitabu, wazazi wengi wanapata ugumu kupata vitabu vinavyotakiwa, jambo linaloongeza kisunzi na mzigo wa kifedha.
A list of 7 books, I've only found 3. Others, I'm told they're out of stock and that we have to wait or we keep checking. So I'm going to the next bookshop now.
So it has been chaotic, hectic, push, tuking'ang'ana kutafuta vitabu, but hope tutapata finally, because they are telling me come the following day.
Missing 3 books from the list that the teachers gave me. Yeah, so I've been looking for those books, especially since after Christmas.
Hata hivyo, mapema Jumatatu, mwenyekiti wa muungano wa wachapishaji wa vitabu nchini, Profesa Kiarie Kamau, aliwahakikishia wazazi kuwa vitabu vinapatikana katika maduka ya vitabu.
Kuna wanafunzi, walimu na pia wazazi katika yale mashule binafsi ya kibinafsi. Hao hawapokei vitabu kutoka kwa serikali. Wananunua vitabu kutoka kwa wachapishaji na kutoka katika maduka ya kuuza vitabu. Tunawahakikishia kwamba vitabu hivyo vipo kwenye maduka hayo.
Isitoshe, muungano huo umewataka wazazi kuwa waangalifu ili kuepuka kununua vitabu bandia na ukatoa mwongozo kuhusu mambo muhimu ya kuangalia wakati wa ununuzi.
We have engaged in a very vibrant sensitization program to sensitize parents, teachers, learners, public with regard to books which are out there, and they are pirated books full of errors, mixed up pages, among others. All books that have gone through the KICD have been approved must carry that tag approved by the KICD.
Ann Musungu, KTN, Nairobi.
Na sasa tuzamie hili ambapo mzozo umeibuka kati ya wafanyabiashara na wanakandarasi wa soko jipya la Gakira linalopendekezwa katika eneo bunge la Kangema, huku mpango wa ujenzi ukiwa unaendelea. Mpango wa kuchochea uchumi unalenga kufanya soko la Gakira kuwa la kisasa ambalo zabuni yake ilitangazwa Juni mwaka jana. Hata hivyo, viongozi kutoka eneo hilo wamesema kutakuwa na kikao cha wadau ili kupata azimio litakalozingatia mahitaji ya wafanyabiashara hao, huku wakiruhusu miradi hiyo kusonga mbele. Mbunge wa eneo hilo amesisitiza kuwa makubaliano ya awali yaliyofanyiwa kati ya wahandisi, mamlaka za mitaa na vilevile wafanyabiashara ni lazima yaheshimiwe wakati ambapo kikao cha wadau kinaendelea kujadili hali ya kupata mwafaka utakaoruhusu kuendelea kwa ujenzi wa soko hilo kwa urahisi.
Contractor afike Monday ndio tuweze kutembea pamoja na kamati ya soko tuone wote wako settled na kazi iendelee kuanzia Monday.
The space that there is enough for his work and is enough to integrate the other traders.
Therefore, he needs to be ready to work in that space. Whatever is calling for, it must come from the ministry, from the same budget that we have. Now, that budget, I know there is no budget for relocation. If there is no budget for relocation, now where does he expect people to be able to move? You see, some people push things which are not practical.
Na tuliagree na tukasema kila mtu apende mwingine, watu wale wakuje tusukumane kule, tuanzie kazi yetu, tutafute daily bread yetu. Akimaliza phase 1 tukaagree na hawa watu, bado sisi tutarudi phase 1, phase 2. Phase 1 ikimalizika turudi phase 1, alafu contractor akuje phase 2.
We don't know where we are going to go when the construction starts. We are appealing now to that contractor to actually hear us, such that he starts contracting as per our agreement or as per our deliberation with our area MP.
Na mtazamaji, kufikia hapo napata fursa ya kupiga tama la maji. Nitakuwa narejea na mengi ndani ya muda usiokuwa mrefu, hivyo nakusihi usiende mbali.